Amen. Nina habari nzuri sana leo. Yes. Kubwa, sio ya kawaida hii ambayo Mungu amenipa leo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu ameniambia tunaingia mwezi wa sita tukiwa na kishindo kikubwa sana.
Amen.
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 Tunaingia mwezi wa sita huu isivyo kawaida, na tuna neema kwamba tunamaliza mwezi leo tukiwa hapa pamoja.
Amina.
Kwa kuna namna tutamaliza vizuri na tunaanza mwezi mpya mwingine mzuri sana kabisa ambao Mungu ametukirimia mambo makubwa.
Amen. Amina.
Shangilie Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Ninachokifurahi ni kwamba mwisho wa ibada utashangilia sana isivyo kawaida.
Amen.
Ya utukufu wa Mungu uko hapa na nimeona makubwa sana yakitendeka.
Amen.
Kwa hiyo ukae kama mtu ambaye kuna kitu kinakuja.
Amina.
Shangilie Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Naomba tukae. Niko imara kama mlima Sayuni, sitatikiswa na mambo ya dunia. Amen. Naomba mkae mbele, sogea mbele. Mko nyuma, sogea mbele. Yesu, nani Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu. Yesu pekee wastahili utukufu. Amen. Fungua kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia 1 mpaka 3. Tumefika wote? Shakatayaba. Anasema hivi: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Tumesoma wote?
Amen.
Tulikuwa pamoja eh?
Amen.
Tusome tena kwa sauti wote. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala hajadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Umesikia? Hii ndio habari ambayo niko nao kwako leo, mwana wa Mungu ambao unajiona kama sio kweli, lakini leo nataka nikwambie wewe ni mwana wa Mungu na Yesu anakupenda sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Uhakika kabisa leo uwe nao kwamba Yesu anakupenda sana na anakuwazia mema kila siku, na anasema na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa. Simeshajitakasa tayari?
Kujitakasa. Mtu yeyote ambaye ni mwana wa Mungu au ni shida kwenye utakaso, anaona uharaka kuelekea utakaso, anaona kuwa ana chochote asipojitakasa.
Amen. Amina.
Kwa lazima tutembee hapo kama wana wa Mungu.
Amen.
Mungu anasema asili yetu sisi ni ya mbinguni na kila kitu kimetokana na nani? Na Mungu. Kwa mimi na wewe tumefanya nini? Tumetokana na nani? Na Mungu. Haleluya.
Amen.
Nazungumza na watu, si ndivyo?
Amina.
Mimi na wewe tumefanya nini?
Kutokana na Mungu.
Tumetokana na Mungu. Maana hapo ulipo chanzo chako ni Mungu. Biashara ambayo unataka chanzo chako ni Mungu. Ndoa ambayo unataka chanzo chake ni Mungu. Kwa kila kitu ambacho unakitaka ili kitoboe, hakikisha kwamba chanzo ni nani? Ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Leo nataka nikufundishe kitu, inawezekana sio kipya sana kwako, lakini utaelewa baadaye. Na leo sina kichwa cha habari, ila nina neno tu. Kwa hiyo utajua unaandika nini, habari ya leo ni nini, mimi sijui. Roho Mtakatifu atakavyokuambia. Na tutaulizana mwisho wa ibada, niambia ni vipi umeandika nini? Lakini leo nakuletea habari njema kabisa ambayo itaondoa, kuna vitu vitaondoka ndani yako, alafu utajishangaa, kwani ulikuwa hivyo?
Amen.
Sasa ni jambo jipya ambalo utalifanya baada ya leo na Mungu atajitukuza ndani yako.
Amen.
Kila mtu ambaye ana matumaini baada kwamba yeye atafunuliwa Kristo, mtu huyu ana waraka wa kujitakasa. Lakini pia matumaini tuliyo nayo ni kwamba tutafanana naye. Amen.
Amina.
Tutafana nini?
Naye.
Tutafanana naye, tutafanana Kristo. Maisha yetu sisi ni maisha ambayo Kristo ametupa. Wewe hapo ulipo umepewa maisha. Umesikia? Yaani hapa duniani hauko bahati mbaya, ila umeshapewa maisha. Yesu amekupa maisha. Sema nimepewa maisha.
Nimepewa maisha, maisha ya kuishi na Kristo.
Maisha ya kuishi na Kristo. Haleluya.
Amen.
Tangu ulipomkubali Kristo kwenye maisha yako, tayari ulipewa anwani mpya, namna ya kuishi. Ulipewa makazi mapya, ulipewa nafasi mpya, ulipewa jina jipya, ulipewa vazi jipya, umeitwa kuwa taifa la Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Si unaamini kwamba ni taifa la Mungu, si ndivyo?
Amen.
Kwa hiyo ukiwa unaamini kwamba ni taifa la Mungu, hutaki kujiona kawaida. Amen.
Amen.
Hutaki kujiona kawaida, hutaki kujiona mtu wa kawaida. Unatakiwa kuanza kuyaishi maisha yanayomfanana Kristo. Kristo alivyoishi hapa duniani, aliishi kifalme. Na hata kufa kwake kulikuwa ni kifalme, kwa sababu ndani ya ufalme kuna kubeba. Amen.
Amen.
Ndani ya ufalme kuna kubeba. Kwa hiyo wote tukikaa tukaamini ya kwamba akionekana yeye tutaonekana vile, kuna namna, kuna vitu utavikwepa sana utavifanya. Halo, haleluya.
Amen. Amina.
Unajua chanzo cha dhambi ni kwa sababu mjui Mungu. Ukishamjua Mungu, Mungu anakupa akili ya namna gani ya kuelewa mambo, alafu unaanza kukaa kwenye utakatifu ambao Mungu anataka. Matokeo ya maisha yako yako mikononi mwako, ni wewe utakayeamua namna gani uenende. Amen.
Amen.
Utaamua wewe maisha gani unayataka, na kila mmoja hapa anataka maisha mazuri sana, but the issue is nani anatakiwa kuyaishi maisha mazuri haya? Amen. Leo nazungumza na wana wa Mungu, sizungumza na watumwa.
Amina.
Naongea na watu ambao wamezaliwa upya, waliozaliwa mara ya pili, waliompokea Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Kwa leo ukijisikiliza leo utasema oh yes, kumbe ndivyo ilivyo.
Amina.
Amen.
Amina.
Kumekuwa kuna kasumba fulani ambazo tunaziishi sisi watoto wa Bwana, tamaduni ambazo tunaziishi, mapokeo ya neno, namna ambayo tulipokea. Kuna namna tunaishi kinyume na vile ambavyo Mungu alitaka tuishi. Sitazungumzia dhambi hapa, lakini kuna namna unaishi kwa sababu ya tamaduni ya ulimwengu huu ama familia yako ama watu unaowasikia. Ndio maana vitu vingi vinakuwa vigumu sana, kwa sababu Kristo alivyotaka uishi sivyo ambavyo unaishi. Amen. Haleluya.
Amina.
Unajua kwamba tuna ahadi nyingi sana za Mungu. Mungu ametuahidi na amesema kwamba neno lake halitarudi bure pasipo kutimiza mapenzi yake.
Amen.
Kwa maana yake ni kwamba kama mapenzi ya Mungu yanatokea yatimizwe, lazima tujue Mungu ametukirimia nini kwenye maisha yetu. Yaani kwenye maisha yetu kuna nini?
Vitu vya msingi ambavyo tumevibeba, na kwa nini tunaishi kinyume na tulivyokirimiwa na Bwana. Amen. Haleluya. Kama Mungu alisema utokufa, neno limesema sitakufa, ndani yake lina mamlaka na limebeba uhai. Kwa nini leo unaona kufa? Amen. Kama Mungu alikukirimia kukupa vitu vyote, kukupa hazina za gizani, kukupa mali za sirini, kwa nini leo unaishi maisha kana kwamba Mungu hayupo na kwamba huwezi kupata? Uko unanisikia? Uko unanielewa? Tufungue Biblia hapo. Fungua Petro wa pili. Petro wa pili mstari wa kwanza. Petro wa pili mstari wa kwanza. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. The name of Jesus. Tumefika hapo. Anasema hivi. Amesema hivi. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa shirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa shirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Umesikia namna ambavyo Mungu amekukirimia ahadi zake, amezileta kwako. Amekuahidi mambo kadha wa kadha mengi sana, na moja ya sababu ya kukuahidi ni kwa sababu alitaka uvae tabia yake. Amen. Uvae tabia yake Mungu, ambao ukishaivaa ile tabia yake Mungu utashinda tabia dunia. Hauwezi ukashinda tabia dunia wakati akili yako inawaza dunia. Amen. Hauwezi kushinda nini? Dunia wakati akili yako umeseti kidunia. Tamaa ya mwili haiwezi kuondoka kwako wakati akili yako inawaza tamaa ya mwili wako. Hauwezi kushinda. Isantili umepokea tabia ya Mungu. Mungu ana tabia nyingi sana ambazo ndani yake zina mamlaka na zina ushindi. Tabia ya Mungu ni kumiliki, ni kutawala. Tabia ya Mungu ni kwamba hana woga. Tabia ya Mungu ni ana imani, anaamini. Ndio maana hata kwenye kuumba kwetu Mungu aliwaza afu akaamini, kitu kikatokea. Hiyo ni tabia ya Mungu. Lakini tabia ya Mungu ni mtakatifu, sio mdhambi. Maanake Mungu alitaka, alipotukirimia hizi ahadi, alitaka tuvae tabia yake ya utakatifu. Utakatifu unatufanya tuone kila ambacho Mungu amekiahidi kiwepo katika nafasi yetu hapa duniani. Haleluya. Itakuwa ni jambo la ajabu sana kama itafika wakati wa kuondoka hapa duniani alafu hujajua Mungu alikuweka hapa ili uishije au utembeeje. Itakuwa ni jambo la kushangaza sana. Itakuwa ni jambo ambalo linashtua hata moyo wa Mungu, kwa sababu Mungu alivyokuleta hapa kuna namna amekuleta akijua kuna jambo la kufanya. Wewe una jambo la kufanya hapa Tanzania. Haleluya. Una jambo la kufanya hapa Tanzania. Anza kuishi kimungu alivyotaka. Anza kuishi kama ambavyo Mungu ametaka tuishi. Anza kutembea kama ambavyo Mungu ametaka tutembee. Anza kuona kama ambavyo Mungu anaona. Anza kuyaishi yale mapenzi makubwa ya Mungu. Are you there?
Yes.
Tuko pamoja? Hivi unajua Mungu anakuwazia nini? Lo. Unajua Mungu anakuwazia nini? Mungu anawaza kitu kimoja, anawaza kwamba vyote alivyoviahidi kwako uvipate na vyote alivyoahidi kwako uviishi. Alikuahidi afya njema, anataka uishi katika afya njema. Alikuahidi utajiri, anataka uishi kwenye utajiri. Alikuahidi kukaa katika amani na furaha, anataka aone furaha na amani hiyo. Haleluya. Alikuahidi kukulinda, nao Mungu unamchanganya. Nini kinakuingia? Kwa nini unateseka afu wakati Mungu alikwambia atakulinda? So, are we together? Tuko pamoja. Mungu alikuahidi nini? Kukulinda. Afu unashangaa, mbona unahangaika? Wewe unatembea na nani? Wewe uko na nani? Kwa nini usikae mazingira ambayo Mungu ajitukuze kwa ahadi ile ya ulinzi aliyokuahidi?
Amen. Asema usiogope, maana niko pamoja na wewe. Mungu amekuahidi, amekwambia yuko pamoja. Kinachokufanya ujione huko mwenyewe ni nini? Anasema sitawaacha yatima, bali nitawaachia msaidizi wangu. Roho wa Bwana akaingia ndani yetu tukapata nguvu. Anatusaidia kuyaishi na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Are we there? Manake kwa nini unaishi peke yako? Kwa nini unajiona uko peke yako? Kwa nini unafanya kazi peke yako? Roho Mtakatifu uliopewa yuko wapi? Amen. Roho wa Mungu uliyepewa yuko wapi? Leo tukikuangalia, kwa nini unajiongoza mwenyewe? Kwa nini uyaishi yale maisha? Sikiliza, wakati Petro wamempokea Roho wa Mungu wakaanza kuzifanya kazi za kusudi, wewe kwa nini hauko ndani ya kazi za kusudi? Haleluya. Walipopokea kazi za kusudi, walizipokea kwa sababu Roho wa Mungu aliingia ndani yao na akaongeza chachu ya kufanya ile kazi. Mwanzoni Yesu anaambia hawezi kufunga wakati bwana harusi bado yupo, ila akishaondoka hawatakuwa na sababu yoyote, watafunga tu. Manake Yesu alipoondoka akasema, sikiliza, nawapa Roho wa Bwana akae ndani yenu awasaidie kutimiza kile ambacho nilikiona mimi. Uko hapo. Kwani unafanya kazi zako peke yako? Kwani unatembea kwenye ndoa yako peke yako? Kwani unaishi kwenye huduma yako peke yako? Wakati Roho tumepewa tusaidie. Hiyo ni ahadi tumepewa. Ulimpokea Roho Mtakatifu? Muulize mwenzako, ulimpokea Roho Mtakatifu wewe? Kwa unaishi peke yako? Haleluya. Mtu mwenye Roho Mtakatifu ana matokeo. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakupa siri, anakupa tamaduni za mbingu, akuletee tamaduni za dunia, anakupa tamaduni za mbingu. Watu wengi tuna tamaduni za dunia, ndio maana tamaduni imeua imani ambayo Mungu alitaka tuwe nayo. Alisema kwa imani ambayo utakuwa ni kama punje la dai, utasema mlima ondoka, utafanya nini? Maana utaiambia shida ondoka, wewe sio kwangu. Shida itaondoka na itakutii, kwa sababu wewe sio wewe. Kuna kitu kiko ndani yako, kuna ahadi ya Mungu iko ndani yako, ambayo Mungu alisema ukiwa na imani hiyo utaambia shida zako, utaambia mlima, vitu vizito vitaondoka, vitatii, kwa sababu ndani yako kuna mamlaka. Sema nitakupa kinywa, nitakupa kinywa na hekima ambao watesi wako haiwezi wala hawezi kuipinga. Manake nini? Ni ahadi ambayo Mungu ametuambia atatupa kinywa. Kwa nini leo ukiongea kwenye kinywa chako vitu havitimii? Kwa sababu kuna tamaduni umebeba. Haleluya. Kuna mashaka mashaka uko nayo, kuna vitu unaviishi ambavyo vinampunguza Mungu katika kufanya kazi. Unanielewa? Vinampunguza Mungu. Najua anasema sisi ni miungu midogo. Nikaanza kutafakari, manake sisi Mungu ametupa nature yake. Sisi ni asili ya mbinguni, manake ni matokeo ya kazi ya Bwana. Umesikia? Kama mimi ni matokeo ya kazi ya Bwana, manake sina cha kupoteza duniani, kwa sababu aliyenifinyanga akaniumba alijua nafanya nini kupitia mimi. Kwa nilipa hapa duniani, no matter what, hata yatokee mambo gani magumu kwenye maisha yangu, what I believe ni kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, kwa sababu mimi ni matokeo ya nani? Wewe ni matokeo ya nani? Simseme tu. Mnaongea kama nani? Haleluya. Haleluya. Kuna watu tunamtafuta Mungu siku na mchana tumwelewe. Hatumtafuti Mungu ili atutendee. Tunataka tumwelewe. Usimtafute Mungu akutendee, tafuta Mungu umwelewe. Usimtafute Mungu akaponye magonjwa yako, usimtafute Mungu akupe biashara, usimtafute kwa ajili ya mtaji. Usije kanisani kwa sababu unahitaji mtaji, hapana. Mtafute Mungu kwa sababu unataka kumjua, unataka kumwelewa. Amekuweka hapa Tanzania kwa ajili ya nini? Kwa nini hujaondoka au uko Kenya? Kwa unaitwa Mtanzania leo. Kuna sababu gani Mungu amekuumba amekuweka hapa eti unaitwa Mtanzania? Why? Why? Ushawahi kujua? Ushawahi kujiuliza? Haleluya. Ushawahi kujiuliza kwa nini uko hapa Tanzania? Ushawahi kujiuliza? Kuna wakati mwingine umezaliwa kwenye familia ambao kila ukiangalia unatamani ungezaliwa kwa jirani. Wengi tunakaa tumeishi hapo, tumepita hapo. Unajua kwenye familia ambayo kila ukiangalia what you think in your head ni kwamba natamani hata ningezaliwa kule. Lakini let me tell you, kuna kusudi kwa nini umezaliwa pale. Mungu hajakosea kupitia mama yako. Mungu hajakosea kupitia baba yako. Hata kama baba yako anakunywa pombe, Hata kama alikuacha akakutenga, hata kama alikukataa, alikukana, kuna sababu kwa nini alikukana. Sikiliza, Mungu haki zake hachunguziki. Ndio maana wanaambiaga watu kwamba no matter watu umekataliwa na baba yako, ikifika muda mpe Mungu muda katika baba yako, mpende baba yako, hamna shida, mpende baba yako, achilia. Babangu hakunilea, kunijua, kwa sina muda. Sikiliza, wewe ni mbegu ya nani bwana wewe? Wewe umetokea wapi? Wewe si ni baba yako ndio kakusababisha utokee. Sasa unamkataa ili wewe kwa sababu alikukataa. Sikiliza, alikukataa kwa sababu ulichokibeba ni kikubwa. Sasa alikuwa anakukataa ili upite sehemu ujengwe, utengenezwe. Na umekuwa maarufu Tanzania, umekuwa na jina Tanzania, msaidie babako, simtupe. Haleluya. Ukiondoka hapa hauna chochote leo, mwambie Mungu nisamehe, nilikuwa sielewi, nataka kuelewa. Haleluya. Fungua Korinto wa kwanza. Fungua Korinto wa kwanza. Yeshua, Yeshua. Korinto wa kwanza 2:12. 2:12. Amen. Anasema hivi, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia. Sema roho ya dunia.
Roho ya dunia.
Bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Umesikia? Hatukupata roho ya dunia, bali tumepewa roho wa Mungu ili kupitia yeye tupate kujua. Tupate kujua tuliokirimiwa na Bwana. Tupate kujua tulioahidiwa na Bwana. Tumepewa Roho Mtakatifu awe msaada wa kujua mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yetu.
Amen.
Kwa if you don't have the Holy Ghost, kama hauna Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, unapwaya. Hautoboi, kwa sababu hautawahi kumjua Mungu. Mungu amemleta Roho wake ndani yetu atusaidie kujua Mungu alisema nini kwenye maisha yangu. Amen.
Amen.
Kuna mtu anaweza nikakuuliza hapa, kuna ahadi yote ambayo unaijua ambayo Mungu amekuahidi? Na inawezekana nikianza hapa moja moja nitashangaa. Inawezekana hujui kama kuna ahadi ambayo Mungu amekupa. Ndio maana unaishi maisha ya mateso kwa sababu haujui wapi Mungu alisema, wapi pa kutoboa. Amen.
Amen.
Kama siku ukijua Mungu amekwambia nini, amekuahidi, kitakachotokea ni matokeo ya neno ndani ya maisha yako kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa msaada wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia. Hatukupokea roho ya dunia, tumepokea roho ya mbinguni, tumempokea roho wa Bwana kupitia Roho Mtakatifu. Sasa tunamuelewa Mungu, tunamuona Mungu. Ndio maana leo ulikuwa yamkini unasikia uzito kuja kanisani, lakini ukasikia ndani yako unasema kwambia no, usikose ibada ya leo. Roho wa Mungu anakusaidia usikose, usije ukakosa, usije ukapitwa na baraka za leo. Kuna sehemu ulikuwa unataka kwenda, ni sehemu ya anguko, lakini unasikia ndani yako nakwambia hapana, hii ni mbaya, hujui imeandikwa hivi, usifanye hivi, mbona unataka kufanya hivi. Roho wa Mungu anakusaidia kukanya kwa kukwambia kwamba unakoelekea njia hautatoboa.
Amina.
Hello.
Amen.
Haleluya. Kwa ahadi za Mungu ambazo Mungu ametupa tunazijua kutokana na Roho Mtakatifu ambaye amekaa ndani yetu. Amen.
Amina.
Roho Mtakatifu akishatokea kwako, cha kwanza kabisa anakuletea nguvu. Hautokuwa wiki, hautokuwa dhaifu. Unapokea nguvu immediately, unapokea nguvu papo kwa papo. Unaanza kudhihirisha ukuu wa Mungu kupitia Roho ambao Mungu uko naye ndani yako. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hivi ulivyo ni kazi ya mikono ya nani? Lakini ili ujue kazi ya mikono ya Mungu ndani yako, panahitajika Roho Mtakatifu kumwelewa uliyepewa.
Amen. Amina.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Umenisikia? Amen. Wangapi tumezaliwa kwenye familia za kitajiri hapa? Yaani kwetu ni matajiri. Yaani sisi ni wale ambao tumekuta kuna magari ya kutosha nyumbani kwetu. Inua mkono hivi. Ulizaliwa ukakuta gari, angalau hata kamoja vile vya zamani. Ulikuta gari. So inue tu mkono. Fanya hivi. Fanya hivi bwana, acha matatizo. Amina. Amen. Kuna wale sasa sisi ambao tulikuta baiskeli, si ndivyo? Tuko ngapi hapa?
Wazee ndo baiskeli ndo mwanzo mwisho, ndo safari yani. Amen. Na kuna wengine ambao tulikutana na pikipiki, si ndivyo? Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Kuna kitu nimejifunza kwenye ahadi za Mungu. Asema hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Wakati nasoma kile nikasema wow, tulizaliwa tukiwa mikia. Sisi nyumbani tulikuwa mikia. Lakini Mungu alitupitisha pale kutujenga, tujue, alafu akatupa Roho Mtakatifu atukanye, atuambie namna ya kuishi ili tuwe vichwa baadaye. Kwa hapa wewe nenda uwe alama ya matokeo makubwa katika familia yenu. Mungu akuinue. Mungu akufanye kuwa kichwa katika nyumba baba yako. Haleluya. Narudia tena, wewe fanya kazi kwa bidii. Mwambie Mungu, sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe kwa sababu umeniahidi kuwa pamoja na mimi. Sitakufa bali nitaishi. Niyasimulie nini? Hasa matendo makuu ya Bwana ni yapi afu unaikimbia? Matendo makuu ya Bwana yako ndani ya mtu ambaye anamuelewa Bwana. Kwa maana yake ni kwamba kwa nini unataka kufa mapema? Kuna siku moja unakuta mambo magumu, sema si bora nife. Umeona nini ndugu yangu mpaka ufe? Eh? Hello. Kukosa pesa sio mwisho wa maisha. Hello? Kukosa pesa sio mwisho wa maisha. Kutokusoma shule sio mwisho wa maisha. Lakini sikiliza, Mungu alivyokuumba ni zaidi ya shule. Sasa pambana, pambana, kwa sababu anasema elimu haina mwisho, utasoma tu. Walishinda kukusomesha, pambana usome wewe.
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona kushindwa. Kuna mtu akamwambia sisi hapa kwetu tumezaliwa hivi. Sikiliza, huo ni upumbavu na ukosefu wa akili. Kusema sisi nyumbani tumezaliwa tukiwa maskini. Wewe hujazaliwa ukiwa maskini, umezaliwa pale ili ujifunze, alafu kesho baadaye usimame uwe msingi katika ile nyumba. Na ndio maana kila mmoja anatakiwa kuona kwamba ni kizazi katika vizazi vingine, kwamba atasimama kwa msingi wa watu wengine. Haleluya! Ndio maana kila ambacho unakifanya kithamini, hata kama unauza mandazi, hata kama unauza korosho, hata kama ni pipi, hata kama mtaji wako ni mdogo, thamini hicho kitu ambacho unakifanya. Alafu mwinue Mungu ndani ya kazi yako, ili Mungu aibariki kazi ya mikono yako. Amekuahidi ataibariki kazi ya mikono yako. Acha kuenenda nenda ovyo ovyo. Mungu yuko anakutaka umuelewe, ili aingie pale kwenye vitunguu vitatu, afanye magunia, afanye uwe na magala. Halo, haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa ongezeko, ndo tabia. Kwa kama natakiwa kumfanana na Mungu, lazima nimfanane Mungu kwenye ongezeko. Nifanane Mungu jinsi alivyo, kwa sababu amesema namfanya mtu kwa sura na mfano wangu, aende atawale, amiliki. Maana yake ni kwamba kumbe hauwezi ukapewa kitu na mtu ambacho hana. Mungu alitupa kitu ambacho tayari yeye anacho. Kwa ametupa tuje tukifanye hapa Tanzania, mimi na wewe hapa tuwe kioo cha Mungu kwenye macho ya wengine. Sema mimi ni kioo. Mara ambapo watu watatazama, mara ambapo watu wataona, mara ambapo watu watainuka, mara ambapo watu watakula, mara ambapo watu watafurahia.
Mara ambapo watu watatazama, mara ambapo watu wataona, mara ambapo watu watainuka, mara ambapo watu watakula, mara ambapo watu watafurahia.
Mimi ni sababu ya watu wengi kufurahia Tanzania.
Mimi ni sababu ya watu wengi kufurahia Tanzania.
Maana kuanzia leo wataajiriwa watu wengi kwenye ofisi yangu, wataajiriwa watu wengi kwenye duka langu, kwenye kampuni yangu.
Maana kuanzia leo wataajiriwa watu wengi kwenye ofisi yangu, wataajiriwa watu wengi kwenye duka langu, kwenye kampuni yangu.
Kuanzia sasa sijioni tena ule ukawaida, siuoni tena ndani yangu mimi, bali naona kukua, naona kuongezeka, naona kufanyika mtu mkubwa, naona kufanyika mtu wa thamani, maana Bwana amenifanya mtu wa thamani kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa sijioni tena ule ukawaida, siuoni tena ndani yangu mimi, bali naona kukua, naona kuongezeka, naona kufanyika mtu mkubwa, naona kufanyika mtu wa thamani, maana Bwana amenifanya mtu wa thamani kwa jina la Yesu.
Naona kuongezeka, naona kukua, naona kutawala, naona kumiliki kwenye maisha yangu.
Naona kuongezeka, naona kukua, naona kutawala, naona kumiliki kwenye maisha yangu.
Sioni kushindwa kwenye maisha yangu, sioni kuanguka.
Sioni kushindwa kwenye maisha yangu, sioni kuanguka.
Kwa msaada wa Bwana mimi natembea, kwa msaada wa Bwana mimi nimetajirika, kwa msaada wa Bwana mimi nimeinuliwa, kwa msaada wa Bwana nimeshinda dhambi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa msaada wa Bwana mimi natembea, kwa msaada wa Bwana mimi nimetajirika, kwa msaada wa Bwana mimi nimeinuliwa, kwa msaada wa Bwana nimeshinda dhambi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka unielewe leo. Mwambie mtu wako, mwambie mtu nataka umuelewe. Mwambie jirani yako, mtu nataka umuelewe.
Kisha mwelewa unatoboa. Hiyo hali ambayo unaiona, ukimwelewa leo utanyanyuliwa, utainuliwa, maana iko neema inayotusaidia kutuinua, kutuweka juu, kutufanya watu wa muhimu ndani ya Tanzania, ndani ya mikoa yetu, ndani ya kabila zetu, ndani ya jamaa zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Isaya 55. Isaya 55. Isaya 55. Neno la Bwana lirudi bure. Isaya 55. Yes. Mstari wa 11. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Umesikia? Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, alitanirudia bure. Kwa maana nyingine, Mungu anatuonyesha kwamba ndivyo alivyo Yesu Kristo katika sisi. Akurudi bure kule kwa baba yake, alirudi tayari akiwa tayari amefanya kitu.
Amina.
Hivi unajua kwamba sisi tulikuwa watumwa, lakini kwa neno la Bwana ambao ni Kristo Yesu tukakombolewa, tukaletwa, tukaitwa wana wa Mungu na tumeketishwa pamoja naye katika ufalme wake. Tumepewa jina kwamba sisi ni taifa teule la Bwana, watu waliochaguliwa na Bwana, wakawekwa sehemu kwa ajili ya kazi maalum ya Bwana. Kwa ndo maana kama wewe unataka kuona ukuu wa Mungu namna ulivyo, acha kujikataa.
Amen.
Acha kujikataa.
Amen.
Ona unafaa.
Amina.
Hata kama kwenye jamii fulani unachukuliwa kawaida, wape muda. Muda huo unaongea. Halo?
Amen.
Muda huo unaongea kwa mtu ambaye anajua kusudi la Mungu katika maisha yake. Muulize mwenzako, unajua muda wako vizuri? Halo? Alafu mbona kia mnaambizana mwangalieni usoni? Mnaogopanana? Mwangalie usoni, unajua muda wako. Sasa mtu anawaambia mwangalia sikio ndio sikio ndio mtu. Haleluya.
Amen.
Kama kuna kitu cha muhimu sana kukielewa na kukijua katika maisha haya. Halo?
Amen.
Kama kuna kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa kukielewa, don't pray with your time. Unatakiwa kufocus sana kwenye muda wako, muda ambao uko nao.
Amen.
Kwa sababu sisi hatuna muda wa kupoteza Tanzania wala duniani. Tuna muda mdogo sana wa kuishi hapa Tanzania, hapa dunia. Tuna muda mdogo. Maana muda ambao tuko nao lazima tudhilishe matendo makuu ya Bwana hapa Tanzania.
Amen.
Tufanye mambo makubwa hapa Tanzania.
Amen.
Hatutakufa mpaka tumesimulia matendo ya nani?
Yes, amina.
Matendo makuu ya Bwana yako mikononi mwetu. Lazima tuende kuyathibitisha.
Amen.
Sisi sio product ya mizimu wala mapepo, ni product ya Mungu. Mungu kuna namna ametutengeneza na kutujenga, ametufanya kuwa vyombo vya muhimu sana katika ufalme wake. Sema nakataa kuwa product ya mizimu.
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 Nakataa kuwa matokeo ya kazi ya uchawi.
Nakataa kuwa matokeo ya kazi ya uchawi.
Nakataa kuwa matokeo ya kazi ya kuzimu.
Nakataa kuwa matokeo ya kazi ya kuzimu.
Nakataa kuwa kazi ya uharibifu.
Nakataa kuwa kazi ya uharibifu.
Nakataa kuwa matokeo ya kazi ya shetani.
Nakataa kuwa matokeo ya kazi ya shetani.
Nakataa kuwa matokeo ya kazi ya mabibi na wale mababu.
Nakataa kuwa matokeo ya kazi ya mabibi na wale mababu.
Mimi ni matokeo ya Yesu Kristo kwenye kazi yake.
Mimi ni matokeo ya Yesu Kristo kwenye kazi yake.
Mimi ni matokeo ya Mungu aliye hai kwenye uumbaji wake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mimi ni matokeo ya Mungu aliye hai kwenye uumbaji wake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen. Wewe unajiona nani? Wewe unajiona nani? Mbona unajiona kama ni mtu ambaye ushalaniwa? Tangu ulipoambiwa umelaaniwa, sikiliza. Laana haimpati mtu. Laana haimpati mwana wa Mungu. Laana inampata aliyepotea. Sisi tumeshapatikana kwa Bwana. Baba yetu yuko anatuwazia mema. Baba yetu hatuwazii laana. Na ndio maana sema turudi kwa Bwana, tumrudie Bwana. Na anasema tuishi katika maisha ya toba. Tutake utakaso, tubaki pale pale katika ukuu wa Mungu. Kwa sababu Mungu anatuwazia mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ninachokijua, sikiliza, kama nilishindwa 2025, huu mwaka sio kushindwa. Haleluya.
Kama sikufika malengo yangu mwezi uliopita, mwezi wa 5 ambao namaliza huo, mwezi wa 6 ni mwezi wangu. Sikiliza, hautakii kutazama negative issues. Unatakiwa kutazama kama ambavyo Mungu anaona. Mungu akikutazama anaona kila ambacho alikiweka ndani yako. Aoni a failure, anaona mtu wa mafanikio. Na ndio maana kama siku ukijitambua, kuna vitu vya kuacha, kuna vitu vya kuondoa, kuna watu wa kuacha, kuna watu sio kuambatana nao, kuna watu wa kuambatana nao. Mtu unayeambatana naye hakikisha wewe na nyie kuna sehemu nafika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata sisi watumishi, kuna mtumishi nikimsikia anasema huyu siwezi kuambatana naye, kwa sababu hata anachokileta kwa watu chakula akifanani chakula changu, nikiambatana naye naweza either nikaanguka tukafanyaje, nitaambatana naye ambaye tukikaa tunawaza vitu vikubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kuna vitu vya kufanya na vya kuishi. Neno la Mungu halitarudi bure, alita mpaka limetimiza kazi ya Bwana. Kama Mungu alishasema kuhusu wewe, kama Mungu alishanena neno kupitia mtumishi wake, hilo neno halitakufa. Ila simama na hilo neno, simamia lile neno, usitake lipite, usimwaibishe Mungu machoni pa watu. Haleluya. Usifanye nini? Oh yes. Mungu anataka tusimame. Mungu anataka tutengeneze. Mungu anataka tuinuke. Siku nilipojua utamu wa Yesu Kristo kwenye maisha yangu, nikaelewa kwamba kuna vitu natakiwa kuviacha. Kuna watu natakiwa niwaache. Using'ang'anie watu, using'ang'anie vitu ambavyo havina msaada wa Kikristo ndani ya maisha yako. Ondoa takataka zote ambazo zinataka kuharibu kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani wewe. Maana aliona anataka kuvaa kusudi. Ukiona vitu vinakushangaza, vinakuchanganya, don't bow kwenye vitu ambavyo havina maana. Bow before God, not a person. Hello, mwinamie Kristo, nyenyekee Kristo, sio mwanadamu. Kuna vitu sio vya kuinamia. Hata kama ana pesa anakusaidia kwenye maisha, usimuinamie. Pesa ni kitu gani? Pesa ni kitu gani? Pesa ina maana sana kama Kristo yuko ndani yako. Halo. Na sije ukasema pesa ni kitu gani tena wewe kama uelewi. Sio kanichanganya hapo. Mtumishi amesema pesa ni kitu gani, kwa hiyo hakuna haja ya pesa. Sikiliza, utakufa vibaya wewe. Tafuta pesa, mtu wa Mungu. Halo. Umesikia? Tafuta pesa bwana. Pesa ni muhimu. Lakini Kristo ni muhimu kwanza. Ile pesa iambatane na, unajua ukiwa na Kristo, mimi hakuna maisha nayakataa kama kumtangaza Kristo ambaye haeleweki. Umenielewa? Na nilikuwa na muahidi Mungu siku moja kama wiki imepita, nikamwambia Mungu, I will die for you. Yaani kama kuna kitu ambacho natakiwa kukigharamikia Kristo uonekane Tanzania, I will do it. Sasa sina kazi ya kufanya mimi. Kazi yangu ni moja, kumlingana Bwana na kuleta matokeo ya Mungu Tanzania hii. Kuna watu wamesimamisha jua. Kuna watu waliambia jua simama likasimama. Can you imagine? Kuna watu waliambia mvua kata, ikakaa miaka mitatu na miezi mingapi haikutokea. Umesikia? Kuna watu wakasema sema ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu moto na ushuke hapa, moto kufanya nini? Sikiliza. Mungu akatuma watu Sodoma na Gomora wakakiwasha kiberiti. Alituma malaika. Ni malaika walikuja kwa sura za watu. Lakini Mungu akatuonesha kwamba Eliya hakuwasha kiberiti, aliita moto ukashuka. Can you imagine? Can you imagine kwamba Mungu kuna namna ametushape tu watu lakini hauna gharama ambayo umeitoa kwenye maisha yako. Hata gharama ya kuelewa neno hauelewi, haujui, kwa sababu kuna vitamaduni vimekuvaa. Ambia Mungu usaidia anayejisaidia, acha ujinga. Hako kamsemo katafakari vizuri sana. Mungu husaidia anayejisaidia. Sikiliza, unaweza ukawa unatamani ujisaidia lakini hata huwezi, kwa sababu neno la Mungu umemlimit Mungu kwenye kutenda kazi kwenye maisha yako. Amen.
Yesu akauliza pale, akaona vijana, akasema, wakamwambia Bwana, hawa watu wamechoka sana, si waende nyumbani? Akasema lakini nikiwaangalia wamechoka hao, ni bora niwape chakula wale. Akasema mna nini hapo? Akatoka katoto kadogo akasema kuna kikapu, kuna samaki ngapi na mikate mingapi pale? Si mnajua hiyo? Akasema leteni hapa. Leteni hapa. Bwana wa ongezeko. Bwana ongezeko akikujia usimkatae. Bwana ongezeko akishakutokea usimkatae. Lakini anataka kujua una nini ili aongeze. Don't limit God kwenye maisha yako, kwenye imani yako. Kila shida ni kwamba nyie, kwa sababu mimi ni apostle hapa na kuhubiria, kuna kitu nikikwambia, hata kama mimi nimekiona kwa picha yangu mwenyewe na kwa imani zangu mwenyewe, na kwa sababu yamkini sikitaki, na wewe kwa sababu ni ndo baba yenu, kwa sema sisi kwetu kanisani tuko hivi. Kanisani kwenu kwa nani? Wapi? Naye kwambia ni kwenu hapo. Kanisani kwetu sisi hapa tunafanyaga nini? Mungu anataka ufanye nini? Ndio muhimu kuliko kanisani kwenu. Hello?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa ndipo watu wengi sana tumekufa imani. Hazifanyi kazi na hazina matokeo kwenye maisha yetu. Hakuna namna ambavyo imani yetu imeamka, kwa sababu kuna vitu, tamaduni, kuna tabia, kuna akili ambayo umepewa. Amen.
Amen.
Nilienda Bukoba juzi, kuna ndugu yangu mmoja ana watoto wa kike mapacha. So nikaona wale mabinti nikafurahi kweli, nikasema wow, sasa Mungu na mimi anipe mapacha jamani. Nikaa nasema hivyo. Amen. Sasa hivi na watoto wawili. Sasa kwenye mipango yangu kuna namna na namba niko nayo kichwani. Kwa kuna namna nikaa nawaza, lakini natamani Mungu anipe mapacha. Nikaambia Mungu natamani nipate mapacha mimi. Amen. Hey, natamani sana. Sasa nikasema nikipata mapacha sizai tena. Yaani hapo nimemaliza. Nimefunga mjadala. Watoto wanne hawa wananitosha. Watakuwa na kazi ya kufanya Tanzania. Nyumbani akasema hivi, mapacha shida yao, unapowazaa lazima umfuatishe na mwingine awepo kufuatisha mapacha. Kwa mapacha hataki kuzaliwa akakaa peke yao, lazima nyuma yao aje mtu. Sisi kwetu tunasema Kaiza. Kaiza au Nyamicho. Sasa nikasema wow. Akasema ndio mapacha wana mambo yao. Mapacha sio kama mtoto mmoja amezaliwa. Umeelewa? But Yesu anasema nini? Kwani Esau na Yakobo walifuata na nani? Si mapacha wale. Alafu Yakobo si umemuona sasa hivi ni Israel. Ndio taifa la Bwana. Sasa lakini tamaduni zimeingia, zimekuja kuharibu neno. Alafu watu tumeokoka, lakini bado kuna tamaduni tuko nazo, tunaishi nazo. Kwa maana yake tunampinga Kristo aliyetuletea neno lenye uzima ndani yake. Tunakubali tamaduni za dunia ambazo Mungu amesema mtu yote akiwa rafiki na dunia, huyo ni mwasi na ni adui wa Mungu. Moja ya uasi mwingine ni kuamini kila ambacho wazee walikiamini ambacho sio cha Mungu, ni cha dunia. So alivyoniambia nikasema, kwa hiyo sasa hapo mimi nafanyaje sasa? Nikasema we Mungu nataka mapacha. Kimaliza hapo nafunga hapo, siendelee. Wanatosha hao. Kwa hiyo Mungu sasa hapo niko kwenye tunawashiana, tunaangalia vipi naenda ama yendi. Priska nipe Na mimi niite baba wawili. Kila siku apostle apostle apostle. Na mimi mnipa baba wawili. Mmeniona hapo? Sinafaa kuwa nao. Maposto hajachoka, maposto hajachoka. Bado bichi kabisa. Piga wawili pale. Mungu akitubariki piga wengine pale. Neema Mungu ishuke. Bwana maongezeko yuko ndani yetu. Anatembea na sisi. Yuko anatupenda sana. Na hatuwezi kupunguka kwa namna yoyote. Sababu Bwana maongezeko yuko pamoja na sisi. Haleluya. Sasa imani ambayo unatakiwa kuwa nayo Na ikue kuanzia leo ni don't limit God. Usimlimit Mungu.
Amen.
Usimlimit Mungu kwa sababu ya imani ambazo uko nazo. Mwachilie Mungu afanye.
Amina.
Achilia Mungu afike mara ambako anatakiwa afike. Kwa sababu Mungu wetu ana mengi mengi makubwa sana kwa ajili yetu. So don't limit him. Amen.
Amina.
Hakikisha unasoma Biblia vizuri unaielewa. If it is uponyaji, hakikisha unaelewa. Akasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Tumepona.
Sasa sikiliza. Asema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Tumepona.
Mimi nina wazo. Kwa nini leo una claim kuumwa wakati alishapigwa? Na sisi hatupo tena kwenye image ya magonjwa. Amen. Sisi tumekamilishwa kupitia msalaba.
Amen.
Okay?
Amina.
Wewe una ukamilifu wa Mungu kupitia msalaba. Kwa sababu pale damu ilimwagika na alipigwa. Alipokuwa anapigwa, alikuwa anatukirimia uponyaji ambao lazima tutembee nao.
Yes.
Kwa kama ni kwa kupigwa kwake sisi tumepona, maanake sihitaji kusumbuliwa na neno ugonjwa. Nahitaji kujua kwamba hichi nilicho nacho, huu udhaifu, yuko ambaye kashalipaga gharama msalabani, ambaye alilipa ili mimi nisiwe na magonjwa.
Amen.
Now what follows ni kwamba mimi sio mgonjwa. Kwa nitakachokiamini kipo juu ya msalaba.
Amen.
Ninachokikiri mimi kipo juu ya msalaba. Ninachokiishi mimi kipo juu ya msalaba.
Amen.
Kinasema nini? Alishapigwa mimi nikapona.
Amen.
Umenipata vizuri?
Amina.
Neno ni ahadi. Umenielewa?
Amen.
Neno ni nini? Ni ahadi. Nisikimbie kwanza, twende Mathayo 21:22. Mathayo 21:22. Mathayo 21:22. Mathayo 21:22. Anasema hivi, na yeyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini. Umesikia? Sio kuomba tu. Sio kufanya nini?
Kuomba tu.
Sio kuomba tu, ila mtakachokiomba chochote mkikiamini. Mtakapoamini kwenye mlichokiomba ni lazima, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. It's a promise of God kwamba tutakapoomba chochote kwa Mungu na tukaamini, ni lazima, sio ombi kwamba lazima tufanye nini kitokee, lazima tufanye nini tupokee. Kwa kama unaomba na hakuna kupokea, wewe unaomba halafu uamini. Amen. Na aidha pia unachokiomba pia unakiomba kwa namna ya mambo mengine, sio kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Halo? Kwa tunapoamini, tunaamini, tunarudi pale kwenye kukirimiwa ahadi za Mungu. Mungu ametuahidi nini? Alichokisema Bwana ni nini? Ametusemea nini? Ametuambia nini? Kwa mimi nikiwa naishi hapa, naishi kwa sababu ziko ahadi za Mungu kwenye maisha yangu ambazo Mungu amezikirimu, amenikirimia, ameniahidi, ameniambia. Kwa mimi sitoishi kama mtu wa kupita, naishi kama mwenyeji kweli kweli kwenye zile sifa za Mungu na matokeo ambayo Mungu ameyaleta juu yangu. Haleluya.
Amen.
Aliposema ombeni bila kukoma, alikuwa anamaanisha kwamba kwa sababu mnaamini nao ombeni, msikome. Omba hicho hicho, kwa sababu muda utafika utapewa hicho unachokiomba. Why? Kwa sababu unaamini. Asema kwamba mtu atakapo kuwa mvumilivu mpaka mwisho, huyu ndiye atakayeokolewa ama okoka. Maana yake ni kwamba huyu aliyevumilia mpaka mwisho kwenye kuomba, akiamini atapata, no matter what, as long as amekaa katika nafasi ambayo Mungu amempa, huyu mtu atafanikiwa na atapata. Shida ni kwamba tunasumbuka kutafuta vitu ambavyo hatakiwi kuvitafuta. Amen. Sijui kama unanipata vizuri. Unanielewa?
Amen.
Mimi namuona Mungu vibaya mno.
Amina.
Kama msemo wa Kitanzania, vibaya mno. Yaani hapo nimemaliza. Mimi namuona Mungu sio kawaida.
Amina.
Na Mungu wangu namuona kwenye jambo moja, ana mengi anayasema ambayo mengine sijayaona, but kwa sababu I believe in him, naishi kwenye hilo agano, naishi hapo. Umeelewa? Naishi hapo. Wewe usije ukajiangalia ukaona nimezeeka, kwa ndoa haitofanikiwa. Tunarudi kwa Ibrahimu. Mungu alimwahidi Ibrahimu, alimwambia nitakupa uzao. Alimwambia sikiliza, nitakupa uzao, na alimpa uzao mara mbili. Sikiliza, akamwambia ukihesabu hapa, alimwambia hesabu nyota, akamwambia hesabu ya mchangani, udongoni. Maana yake udongoni ni kizazi cha siri cha kiunoni, lakini angani kizazi cha imani ambacho ni sisi hapa, na tumetokea na tu wengi kama ambavyo Mungu alimwahidi Ibrahimu. Hajakioni hichi kizazi ujue, lakini ahadi ilitoka. Ilifanya nini? Ilitoka na imetimizwa. Asema neno lake halikawii, litatimizwa tu. No matter what, vitu havionekani, but believe in him. Have faith. Imani yako ikue hata kama vitu uelewi, but have faith. Alafu kaa vile ambavyo neno la Mungu limekutaka ukae, kaa. Have faith. Kuwa na imani. Amini. Believe in God. Na mimi mwenzako, muamini Mungu wako. Anakupenda, anakuwazia mema na atatimiza kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Imani yako isiwe haba. Kuza imani yako afu ondoa tamaduni ulizokuwa nazo. Ondoa vitu ambavyo ulikuwa unaviishi. Ondoa, anza kutazama kama Yesu alishapigwa. Alishapigwa. Anasema hivi, Mungu akasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Manake mimi kumbe kuna sehemu nilikuwa, alafu mimi damu ile imetumika kama sehemu ya biashara, ni kama pesa imetununua, imetutoa sehemu. Kwa maana yake ni kwamba tuliponunuliwa tukapelekwa sehemu kuitwa wana wa Mungu na sio watumwa tena. Kwa hapa Tanzania mimi sitaki kuishi kama mtumwa, natakiwa kuishi kama mjoli wa Bwana. Natakiwa kuishi kama mtu ambaye Mungu ana mipango naye. Natakiwa kuishi kama tajiri, kwa sababu Mungu amesema fedha, dhahabu ni mali zake, na yeye ndiye baba yetu. Kwa anatupa vya kwake kazi baba anatupa. Ndio maana fanya kazi, mtu wa Mungu, fanya kazi, usiangalie pembeni. Fanya kazi, songa mbele, fanya kazi, hata kama inadharika, fanya kazi. Mtumaini Bwana katika kazi yako, Mungu atainua ile kazi, itachanua. Na uwe na mipango, afu mwambie Mungu na mipango mikubwa katika kazi. Kuwa na mipango katika kazi yako. Leo nakufundisha, nitafundisha mengi, alafu utajua unasema leo ibada inahusu nini. Mimi sijui, mimi nafundisha leo. Maana Mungu amenipa mistari, nikahangaika wewe kutafuta cha kufundisha mstari. Nikasema mbona vinatiririka na kwenda kutirisha. Kwa natiririka hapa. Kwa hiyo utajua unachukua kipi cha kwako hapa leo. Alafu nenda kakifanyie kazi, anza kuishi nacho kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa sana. Halo. Haleluya. Mungu wetu ni nini? Ni mkubwa sana. Kila utakachokiomba kwa kuamini, mkiamini, mkifanya nini? Mkiamini mtafanya mambo makubwa sana. Mkiamini mtapokea ambacho mmekiomba. Mkiamini kwamba mimi sikuja Tanzania kushangaa magorofa, lazima nijenge gorofa langu. Nikiamini mimi kwamba nimesikuja Tanzania kuwa omba omba kwa watu. No, no, no. Mimi nimekuja Tanzania sio kuomba, kuombwa. Wataniomba mimi, sio kuomba. Sipo hapa. Sikiliza, unajua kazi ya orokora ambao leo mnaipambania sana, mnapambana kushinda uzinzi, si ndivyo? Yes. Mnapambana kushinda uzinzi. Yaani nyie mko busy kupambana kushinda uzinzi. Mko busy kupambana kushinda uongo kwa sababu umeambiwa ukiwa mzinzi uingii mbinguni. Sikiliza, unaweza usiwe mzinzi, usiwe mwongo na mbingu ukaikosa. Lo. Haleluya. Mimi na uhakika. Juzi nilikuwa nimealikwa sehemu, nilikuwa niwaambia vijana, kwa ni baada ya vijana, nilikuwa naambia nikasema sikiliza, mimi na uhakika. Kuna kitu nakiwaza kinafu na uhakika nacho. Kwamba kama Mungu alikuleta Tanzania, aidha uishi Dar au mkoa wote, na unatakiwa kujenga makampuni matatu manne, ukifa hujajenga mbingu ione. Niliwaza hivyo kwa sababu sikusudi hujalitimiza, kwa sababu kama yale makampuni matatu unatakiwa kuwa nayo, Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Kwa hiyo kifa hauna, maanake umeacha watu kwenye mgogoro mkubwa sana wa kiroho, kwa sababu walitakiwa kuajiriwa kwenye kampuni hizo, wape mshahara, walishe mama zao na baba zao vijijini. Wewe umesimama huko busy unatafuta utakatifu wa Bwana, na acha uzinzi. Mungu Baba nisaidie kuacha uzinzi, kuacha uzinzi, kuacha uongo. Nakataa uongo, nakataa kuzini kwa jina. Nakwambia kwamba tunakataa kuzini kwenye maombi. Hatukatai kuzini kwenye maombi. Tukishampokea Roho Mtakatifu akakaa ndani yetu, kuna vitu lazima tutavishinda tu automatically. Haleluya. Haleluya. Sasa sikiliza. Kiwango ambacho unakitumia kushinda uzinzi, kwa nini usikitumie kushinda kukopa pesa kwa watu? Sababu Biblia imekwambia hatutakopa. Na akopae Mungu, ukisoma kwa Biblia kuhusu kukopa ni dhambi. Kwa kiwango ambacho nakitumia kushinda uongo, kwa nini usikitumie kupambana kushinda roho ya kukopa kopa? Au wanaokukopesha wanatoa wapi pesa? Hello. Na we chunguza, ukishaingia kwenye roho ya kukopa, ndugu yangu utoboi. Yaani itafika hatua pesa itakoma. Kwa utakuwa unakopa kulipa deni. Ukishafika hiyo level, wewe na Mungu ushirika upo. Kwa sababu unaishi maisha ya utumwa ambao Mungu hakukupa. Mungu amekupa kila kitu. Ukiishi uwe nacho. Now this time unamkwepa Mungu, kumtumaini Mungu, kumpa nafasi Mungu ajitukuze kwenye maisha yako, ili usimame kwamba sikiliza, mimi sikopagi, mimi nikisemaga na Bwana Mungu analetaga pesa. Wewe hamna ushuhuda mkubwa kama huo. Hamna ushuhuda mkubwa kama huo, ushuhuda kwamba mimi naambia Mungu sina hichi, afu Mungu anakuletea watu, wanaleta vitu. Asema inua macho yako utazame, maana wafalme wamekusanyika, wanaleta zawadi kwako. Maana yake ile ni Isaya 60. Asema ondoka uangaze. Maana yake kuondoka kuangaza, maana yake nimetoka kwenye ujinga nao nimeingia kwenye nuru, mara ambako hakuna mikopo, mara ambako watu lazima wanitegemee mimi, mara ambako mimi naenda kupeleka furaha kwa watu, mara ambapo mimi sihangaiki kushinda uzinzi, nahangaika kuhakikisha kwamba Mungu yuko ndani yangu, Kristo yuko ndani yangu. Hii ndio jambo la muhimu sana. Haleluya. Hivi unajua kuna level ya kiroho ukiifikia, kuna level ya kiroho ukishaifikia, kinachotokea Mungu anaanza kuonekana kwako, alafu hata dhambi inaanza kujiuliza niingieje ndani yake. Shetani anakuja ambaye ni baba wa uongo, anazunguka ili kumlaghai Ayubu, anashinda kwa sababu ya uchaji alio nao, anashindwa kuingia, anarudi kwa Bwana. Bwana, huyu hagusiki unless muondolee ukingo wa moto ambao umemzungushia. Mungu asema okay, sawa, nakupa mamlaka ya kwenda kugusa, lakini usiguse roho yake. Shetani hana uwezo wa kugusa roho yake, roho yako. Sasa najiuliza, hawa ambao roho zetu ziko zinatangatanga, nani kazigusa? Kapata wapi kibali cha kugusa roho yako? Ni kwa sababu kuna tamaduni umezibeba, unaishi nazo, umeacha njia ambayo Mungu amekuwekea ili kuelewa ufalme wa Mungu unajengwaje katika maisha yako. Now this time shetani anakujua neno lako, una limit la Mungu, una limit la Mungu, kuna vitu umevibeba. Leo kuna watu tuko hapa hatulijui neno, ila tunavifunga Biblia kwa ajili ya kitu fulani. That's dangerous. Hello? Hallelujah. Yaani kuna watu hapa hata nikikamisha hapa, anza hata unaweza ukaja, hebu ongea chochote kuhusu Yesu. Hawezi ukamwongelea. Ila nikwambia ombea biashara, unaifunga vya biashara kama 10. Unaifunga vya magonjwa sio vya kawaida 10. Unaifungu vya kumpiga adui. Lakini hauna neno ambalo linamtangaza Kristo katika mwili wako, katika roho yako, katika maisha yako. Ndio maana tumekuwa hatuwezi kushinda kwa sababu what we have havina msaada, kwa sababu tunalenga kwenye kitu kimoja. Ndio maana tunabeba mistari. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Fungua Yohana. Fungua Yohana. Yohana 14:12. Tashakaya. Yohana 14:12. Ratoyaka. Napenda mstari sana. Amesema hivi: amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Halo? Uko na mimi eh?
Yes.
Amini amini. Umesikia? Amini amini. Maana yake ni kwamba, sikiliza nikwambie, hii ni uhakika, sio jambo la kubatisha.
Yes.
Anasema mimi naenda kwa Baba, maana yake nimewachia kazi nyinyi mzifanye. Kila kazi ambayo alifanya, amesema una uwezo wa kufanya mara zaidi ya hivyo alivyofanya. Ni ahadi. Kwa wewe uliyemuoga, wewe unayeona uwezi, manake Kristo kuna namna umempa karumkake akae kula afu ukae huku. Lakini amesema kwamba tukiamini, amini amini nawaambieni, hizi kazi ambazo mimi nazifanya mwaweza kuzifanya. Akasema sikiliza tena, sio kwamba tu kuzifanya, zaidi ya.
Yes.
Zaidi ya. Kwa maana yake ni kwamba una uwezo wa kufufua vilivyokufa.
Yes.
Una uwezo wa kuambia ugonjwa ondoka na ukaondoka. Uhitaji kuomba toba ili ugonjwa uondoke. Unahitaji kuamini ndani yako. Hello?
Amen.
Akamwambia Petro mambo mawili ambayo nakwambia. La kwanza alimwambia hivi, hapa anaona wanalipa kodi hapa. Tusifanye tuko rohoni sana. Tuwalipe kodi yao. Sasa sisi hapa hatutembeagi na pesa mifukoni. Watu wa Mungu, pesa zetu yani zinatufuata. Sio lazima yani uzihesabu hesabu kama ipo, hapana. Sisi pesa zetu watu wa Mungu ni tukitaka zinatokea. Tukisema come, they have to come. Hello? Sikiliza. Akamwambia Petro, nenda baharini, vua samaki. Akasema samaki wa kwanza. Uelewe neno kwanza, kwamba wazo lako la kwanza litakalokuja kichwani mwako Mungu amekufunulia. Ukichanganya la pili, you are done. Umesikia ufunuo huo? Samaki wa kwanza atakayetokea, mfunue kinywa, kutakutana na pesa pale, shekeli, alafu itoe wapi akina Kaisari hawa, waendelee na maisha yao. Sisi na dunia kuna namna tuna mapatano, ila sisi lazima tuwe juu ya dunia ili kuweza kuicontrol, sababu dunia ndio ina mambo yote ambayo lazima tuwe nayo. Amen. Nao Petro akaenda kama alivyoambiwa. Alichokifanya, kile alichoambiwa cha kwanza ndicho alichokifanya cha kwanza. Kufanyaga cha kwanza, usifanye cha pili, kwa sababu cha kwanza ni Roho Mtakatifu, cha pili ni mapigano ya neno, ni vita ya neno. Pili akamwambia Petro, akamwambia sikiliza, tweka nyavu vilindini. Wapi?
Vilindini.
Vilindini maana yake nini? Chini, kwenye point, kwenye moyo. Maana hawa walikuwa wanatweka sio vilindini, walikuwa wanaweka majini. Yesu anasema tweka imani yako mpaka kilindini, mahali ambapo mimi huwa nipo.
Ndio.
Sijui kama nimeeleweka.
Yes.
Eh? Yaani usiamini juujuu. Zama, nenda deep, mahali ambapo anapatikana, hapo ndipo paamini. Mahali ambapo wengine sio rahisi kufika, ila kwa sababu ya uelewa wa akili ulizonazo, your capacity ya kubeba neno la Mungu kukua, Inasababisha ushuke uende mpaka mahali ambapo amekaa, uende mpaka mahali ambapo anaonekana.
Yes. Amen.
Sisi watu wa Mungu huwa hatumtafuti Mungu kwenye macho yanayoonekana. Huwa kuna sehemu lazima tuingie kutafuta uso wa Mungu ili matokeo yatokee. Vilindini. Akasema, Bwana mkubwa, tumekesha usiku kucha, hatujapata chochote, tumechoka akili na ufahamu. Leo unatuambia hapa hapa tuliposhindwa eti tuweke pale pale. Alafu anawaambia ule muda wa kuwa ni muda wa kuvua. Manake Mungu sio mipango yako, Mungu sio mawazo yako. Usimkadirie Mungu eti kwa sababu umesema pale huwa vitu havikuwaki na wewe ndio hivyo hivyo kwamba mimi siwezi mimi nikaweka nguvu zangu pale. Where is your Jesus? Yaani pale ningesema hapa Baraka tuna branch tunafungua Sumbawanga, akasema baba hapana, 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 hapana. Hapana. Kwa sababu anasema Sumbawanga kuna wachawi wengi. Manake Mungu wako wewe unaamini Mungu wako anapoweza Dodoma na Dar peke yake, ila Sumbawanga hapawezi. Si ndivyo ulivyo? Kwa sababu unakataa. Umeelewa? Yona anaambiwa nenda Ninawi, anasema hapana, mimi nitaenda Tarshishi. Amen. Kwa sababu gani? Sijioni kwenda Ninawi, sijioni kufika kule. Watu wa kule mimi na watu fanani. Unacheza na akili ya Mungu. Mungu alichokusudia ukikikwepa, nilikwambia juzi kwamba once ukikosea Mungu anamuinua mtu mwingine. Amen. Alafu unabaki kuwa kopo, hauna chochote cha kuongeza wala cha kufanya. Sema kuanzia leo, nakataa, nakataa kabisa ndani yangu kuto kuisikia sauti ya Mungu.
Kuanzia leo nakataa, nakataa kabisa ndani yangu kutokuisikia sauti ya Mungu.
Nakataa kuwa mtu ambaye sio mtiifu machoni pa Bwana.
Nakataa kula mtu ambaye sio mtiifu machoni pa Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa nitasikia, nitatii, nitamwelewa Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa nitasikia, nitatii, nitamwelewa Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Sikiliza, Petro akaenda kama alivyosema, kama alivyofanya nini? Kama alivyosema. Alipoingiza zile nyavu akuziacha pale, alizishusha mpaka vilindini. Moja ya kitu ambacho unakikosea kwenye maisha yako, unamtafuta Mungu kwenye ukawaida. Mungu kitaka kumuona, go deeper. Haleluya. Kasumba ambayo inakusumbua, umekuwa na mwendelezo ule ule wa kumtafuta Mungu. Wewe unaishi ni dhambi zinakukwepesha na Mungu. Sikiliza, Mungu kumuona, dhambi haimtoi Mungu kwako, kwa sababu ana jambo la kufanya ili uache dhambi. Yaani Mungu akitaka kuona na dhambi zako ana uwezo. Kwa ana uwezo wa kufanya chochote, imani tu asikutane na dhambi yako, akutane na wewe. Kwa now go deeper, go deep kabisa, mara ambako sasa hujawahi kwenda kufika. Mungu anataka ufike kule.
Amina.
Don't get, usio umechoka ukasema nitaomba kesho. Sikiliza, ulimwengu wa giza wako hivi, wao they are very sure kwamba ipo siku utaanguka. They are sure kwamba ipo siku utaomba. Ndio maana kila siku wanakuja, mbona mimi vita iishi? Ndio, kwa sababu ina uhakika iko siku hutasimama kama jana. Ina uhakika kwamba utafika nyumbani umechoka na utalala. Ina uhakika. Kwa hana kazi ya kupoteza. Hello?
Amen.
Hana kazi ya kupoteza shetani. Anajua atakupata. Na wewe muhakikishie kwamba naelewa Mungu wangu naye anapopatikana, nitamfuata. As long as anaonekana. Asema madamu napatikana, nitafuteni tu. Tafuta mpaka apatikane. Tweka nyavu vilindini, mara ambako hujawahi kufika, ingia. Mungu anapatikana.
Amina.
Anataka ufike pale. Kiwango chako cha uelewa wa Mungu kama ni kidogo, kikuze ili ufike pale ambako Mungu anaonekana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nampenda Danieli. Aligundua kwamba nimeingia nchi ya ugeni, hapa sio kwetu. Sasa cha kufanya ni nini? Natakiwa kuyaishi maisha ambayo mimi nayajua, sio maisha ambayo napewa. Usipende kuishi maisha ambayo unapewa. Usipende kuishi kwa sababu nyumbani kwenu mko vile.
Ishi vile ambavyo neno linataka uwe.
Amina.
Kama hapa tunaamini kwamba kufunga ndio tunamuona Mungu, funga. Oh, unajua ukifunga unaweza ukawa na vidonda vya tumbo. Achana na sayansi za ajabu. Sayansi ya Mungu ni kubwa kuliko sayansi ya mwanadamu.
Amina.
Wewe tumekufa? Eh? Tumekufa? Si unatuona?
Amen.
Tunazidi kusonga mbele. Unajua tunakutanaje na Mungu?
Amina.
Kwenye hali kama una kama mateso hivi, lakini tunakutana na Mungu hivyo hivyo. Tunamuona hivyo. Tumeshaamua kuchukua nyavu zetu kuzipeleka vilindini ili Mungu apatikane.
Amina.
Kama utaamua kuruhusu moyo wako ujiachilia kwa ajili ya Mungu, utakuwa na matokeo ya ajabu sana, ya kushangaza watu sana, ya aibu sana. Lakini Mungu anavyokuwazia na anavyokujua sivyo ambavyo hivyo. Ambia Yeremia, usiseme mimi ni mtoto mdogo, kwa sababu namna ninavyokuona una ukuu ndani yako. Ndio maana nimekuamini kukupa kazi ya kwenda kufanya. Now go. Usiseme mimi ni mdogo. Maana yake sasa Yeremia, anza kuingiza nyavu vilindini, mara ambako utanipata. Watu wa Mungu sisi, watoto wa Mungu sisi, wana wa Mungu sisi, tuliompokea Kristo sisi, tukaketishwa pamoja na yeye Yesu sisi, tukaketishwa naye, alafu yeye akaishi ndani yetu, sisi tukawa hatupo, yeye ndo anaishi. Huwa tuna mafanikio mara ambako wenzetu hakufanikiwa, mara ambako wengine walishindwa, huwa tunaanziaga hapo kuonesha Mungu wetu ni Mungu aina gani. Huwa tunaanziaga hapo. Shirika wako na Mungu ukoje? Una imani aina gani? Asema mkiamini, amini amini, naambia huu ni uhakika, lazima mfanye mambo makubwa. Ametuachia ni ahadi, kwa lazima nirudi sema Yesu, asante kwa kuniamini, umenipa kazi ya kufanya Tanzania, nami nitaifanya sasa kwa viwango vya jina lako, tatimiza ile ndoto ambayo nimeotea. Maana hii ni ndoto hii. Hii ni ndoto hii. Alikuwa anatupa ndoto hii tukiamini. Na ndio maana tangu nilipolijua kwenye maisha yangu mimi, kwa habari ya mtu kupona huwa sio kipengele na huwa siwazagi, kwa sababu najua I'm not the one aliyesema, alimaanisha, nao mimi napitia pale. Simple and clear. Imeisha. Mama, usifanye wewe, acha neno lifanye ndani yako, acha litembee, acha lishughulike. Kristo anatutaka hapo. Hello? Kama kuna mtu ananielewa, wow. Unajua umekuwa mtu wa kawaida kwa sababu huyajui maandiko. Amen. Na umekuwa mtu wa kawaida kwa sababu unachagua maandiko. Lakini anasema kila neno ambalo lina pumzi ya Bwana lafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Kwa kila neno ambalo limewekwa pale katika Biblia lafaa kwa nini? Lafaa kukujenga na lafaa kukupa kitu kipya ukakione. Ila wewe unakwama sehemu moja. Tangia ulipofundishwa maombi ya vita na umekuwa busy na mizimu na mapepo na majini. Tangia ulipofundishwa maombi ya vita, ndugu, kila siku ni kunguta baribu, mpaka sasa hivi unatembea mpaka na fimbo nyumbani, unapiga, ushapiga sehemu mpaka kuna alama. Wewe shetani yuko hapo kweli? Unampiga nani? Kama sio ujinga huo. Siwasemi vibaya ambao wamefanya, yamkini walipata ufunuo, but sio ufunuo wako bro. Mama, sio ufunuo wako, ni ufunuo wa wale watu. Na kupiga shetani, na kupiga shetani. Shetani anampiga na fimbo yako. Wewe unampiga mwenyewe ni shetani mdogo. Yaani kuna kitu ukielewi. Elewa maandiko. Elewa neno. Mungu anataka nini? Alafu tembea na hicho. Amini, amini. Hebu turudie tena pale. Kama mjaelewa hivi nikiwaangalia usoni. Asema amini, amini nawaambieni. Yaani nawaambia hivi, hiki kitu nawaambia uhakika. Yesu anasema huu ni uhakika. Mtumishi wa Mungu, hii ni uhakika.
Kwamba yeye aniaminie kwamba mimi kazi nizifanyazo mimi, aliyeziamini kazi aliyofanya yeye, yeye naye atazifanya. Aliyeziamini zile kazi ambazo tumeziona katika neno, naye yeye mwenyewe pia atafanya nini? Atazifanya zile kazi, na hakuna kipingamizi mahala popote. Umeelewa?
Amina.
Umesikia?
Amen.
Kaa sehemu afanya kujitathmini, mpaka sasa wewe ni mtu aina gani? Unamtambulishaje Mungu katika watu? Umeelewa? Kaa sehemu alafu jiulize wewe ni alama aina gani katika Kristo? Yaani Kristo anakuonaje? Una alama gani? Unavyokuwa unatembea, unaishi, una alama gani? Alama gani inaonekana? Sasa mimi ni utambulisho kabisa, naelewa mimi ni utambulisho wa Kristo hapa Tanzania. Inatakiwa Kristo awe maarufu kupitia mimi. Nitakachokifanya, kile ambacho nakifanya lazima kilete matokeo ya Kristo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Nilikuwa najiuliza juzi, hivi kuna mtu ambaye hapendi kupanda ndege hapa? Sio kwenda Dodoma, sio kwenda Kagera, sio kwenda wapi, kupanda ndege. Achana safari za ndani, kupanda ndege. Kwa hivi kweli tuseme tu za ukweli, tuseme tu za ukweli. Hivi ni kweli wewe hupendi kwenda Dubai? Tuseme tu kweli. Hivi ni kweli wewe hupendi kwenda hata Kenya tu kwa kandege tu hapo? Kweli? Hivi kweli upendi kuchukua uone muhuri unakugongea pa kwenye passport yako pale? Upendi kweli? Hivi kweli wewe unataka uishi tu kwenye miogo tu, miogo, kweli kweli. Kweli. Tuseme tu kweli yani. Tuliseme vizuri. Hivi kweli unataka kwamba kabisa kwamba yani umezaliwa, uzaliwe kwa Robati, uishi kwa Robati, shule hapo chini hapo, sekondari pembeni pale, chuo tumejitahidi sana cha Nyerere. Yani bado hapa eti unakufa na unaolewa, eti unakuja kule tena unaolewa tena kwa jirani yako pale, unakaa. Yaani kweli kweli umemkosea Mungu wapi? Kwani sikiliza, kwani kuna sehemu kwenye Biblia imeandikwa kwamba watu fulani hawa ndio wanatakiwa kupanda ndege kwenda Dubai? Hivi kweli ama container ambayo anakuja wanafikiri ni ya Samia au ni ya waziri mkuu? Mimi kuna kitu nilikuwa najiuliza juzi. Tuambe tuseme za ukweli. Nilikuwa najiuliza hivi. Tarehe 29 zile vurugu ambazo tuliziona, watu walikuwa wanachoma masheli ya mafuta kwamba ni ya mtu fulani. Mimi kuna sehemu nilikaa nikawaza, nikasema hizi ni hasira za umasikini. Kwa sababu maskini ndiye alikuwa na uchungu, anahisi kama anaonewa, kwamba wenzake wanakula bata, wanafanikiwa kupitia pesa zao. Mimi kuna mtu ambaye amechoma sheli ya mtu, ukimuuliza unaingizia shilingi ngapi Tanzania, hana majibu. Atakwambia sina kataa kwenye vocha 1000, mbona nachukua 1000 kwa wiki, ndio unaingizia shilingi ngapi kodi Tanzania? Nimeeleweka? Kuna watu ambao walichoma vile vitu, ni hasira ya matokeo wanayoishi wakiishi. Sikiliza, maskini siku zote anaishi ananyanyasika. Ndio maana sina uhakika kama tulikutana kuna matajiri wameenda kuchoma zile sherehe. Sina uhakika. Me I believe ni maskini. Ni watu ambao hawana, wamekosa cha kufanya, wameona kazi ya kufanya ni bora tuharibu. Alafu pasipo kuwaza wanachokiharibu ndicho ambacho kinafanya tuitwe watu somewhere. Amen. Na maskini ukiongea hivi anakuambia na wewe ushaanza kuingilia siasa. Maskini anaanza kusema nishaanza kuingia siasa. Lakini ukweli ukisemwa, maskini, ndio maana nakwambia tangia siku zote maskini usije ukamwamini katika maisha yako. Maskini anakuuza. Ayubu angelikuwa na Ayubu nani yule? Yuda angelikuwa na pesa, angepata mawazo ya kumuuza Yesu. Ya, tuulizane, tuseme za ukweli. Tuambizane tu za ukweli. Eti mama, Yuda hivi unajua baada ya kuwa ameshamaliza akasikia kujuta, akaanza kuangalia pesa sema hazina thamani tena, akazitupa.
Yaani alikuwa ana uhitaji wa pesa. Ila baada ya kugundua kwamba hizi pesa amezitoa kwa namna isiyo kawaida, akaona a, lakini ni pesa ilikuwa inatakiwa. Kwa pesa ambayo unaitaka usipoipata una hasira, unapata hasira. Kwa ile hasira, ndugu yangu, usitumie kuchukia watu. Tumia hasira yako kumtafuta Mungu, tumia hasira yako kufanya kazi kwa bidii, tumia hasira yako kutafuta pesa kwa namna yoyote. Usimwage damu ya mtu, damu ishamwagika msalabani. Nimeongea na watu. Mimi nasikia uchungu na hasira. Unajua wakati ulikuwa unasema kumekucha kumekucha, lakini nilivyokaa chini nikasema hapana. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Watu ambao hawana ndio wana kelele. Mtu ambaye ana Mungu ukitaka afanye agano na wewe birichi. Umenielewa? Kwa sababu Mungu akikuangalia kwamba huna pesa, akikupa agano utamuuza. Anafanya agano na Ibrahimu. Afu ambia hivi, toka na kila kitu chako. Manake toka na ng'ombe zako, toka na vitu vyako. Alikuwa na ile yule baba. Akasema njoo wewe sema hapa tuingie mimi na wewe mkataba wa kuishi duniani. Kwa mkataba ambao unaingia na Mungu, Mungu akuangalie kwa sababu sikiliza, lazima either kama sio pesa but you have the mind, your mind inaongea utajiri ndani yako. Sasa amekaa tu naomba baba nipe pesa, fungulie pesa, tunaomba pesa. Omba zako. Yaani unajua wewe mwingine unakuta mtu anaomba sasa, wewe mbona unamtukana Mungu wako? Omba Mungu pesa. Pesa, omba Mungu pesa. Ha! Unakuja Mungu pesa. Wewe Mungu akupe mipango. Mungu unipe akili ya kuwaza vitu vikubwa. Nipe akili ya kuwaza biashara kubwa. Nipe akili ya kukutana watu, niwaze, niwe na mawazo chanya ndani yangu. Nipe akili. Sio akili tu hapa. Halo. Haleluya. Akili ambayo uko nayo hiyo ya mtondogo hiyo, yaani kuna namna. Ndio maana wewe unapenda shari. Kwa sababu huna pesa. Tajiri anapenda shari za ngapi? Ana muda kuwaza pesa anaingiza shilingi ngapi? Anawaza makontena yake yanaingia lini? Anawaza bandari parafai. Hana muda wa kuwaza eti yani tuende kwenye mapango nani, tuandamane sio nini. Hana muda unless kama ni ya kikweli ambaye anaona pia ana cha kupata. Tajiri anaandamani hivi. Anaandamana sababu ana cha kupata ndani ya kile kitu. Wewe sasa na jiwe unapiga gari ya mtu. Gari ni range. Gari range tu yenye yani iko hivi, unajua kwamba kuna mtu ameamua kuishi maisha ambayo hata vitu ambavyo vina thamani vimekuwa na thamani kuliko yeye. Amen. Eleka. Kuna sehemu Yesu anasema tazifanya zile kazi njema. Zile kazi njema. Kazi njema ambazo alizifanya moja hapo ni utajiri. Amen. Wewe anajuaje kwamba samaki ana pesa? Kama nenda utakutana na samaki ana nini? Ana pesa. Anajuaje? Si ni tajiri huyo. Sasa nao anaenda, anafika, anatuambia sisi tutazifanya kazi njema. Maana yake tutafanya hivi, kila alichokifanya sio tu kuponya wagonjwa. Maisha yote aliyoyaishi tutayaishi tena zaidi ya hivyo, kwa sababu miaka ile na sasa ni tofauti. Kwa sababu alijua kwamba kuna makubwa yatakuwepo kuliko ile miaka. Ndio maana akasema mtafanya zaidi ya hichi ambacho nimekifanya. Wewe ukifika nyumbani kwako unajiona nani? Mtoto mdogo tu anauma tu, anauma tu, anauma kichwa tu, kichwa. Kichwa. Simu ya mchungaji iko wapi? Kichwa. Kichwa. Simu ya mchungaji iko wapi? Mwanangu anachemka. Jamani hata oma. Yaani na mimi niombee oma. Oma. Can you imagine? Mimi yani nina vya kuombea jamani. Sio oma. Yes. Sikiliza, sisi ni watoto wa kiagano. Sisi ni watu watoto tumerithi kwa Baba. Urithi wetu ni wa mbinguni. Maana sisi tunamrepresent Mungu hapa. Yesu wetu hapa lazima tumdhihirishe hapa sisi hapa. Maana kazi zile zote ambazo alizifanya ziko ndani yetu. Maana inua mkono wako ambie sikiliza wewe omba, wewe ni roho tu, toka kwa mwanangu, acha. Huyu mtoto wa agano huyu. Simple. Afu ondoka fanya kazi zao. Sasa wewe unaomba bado uko hivi, yani kuna namna. Yesu akikuangalia sema hili jipu la wapi hili? Haleluya. Weka sana kwenda mbinguni tu. Eh? Walokole mnapenda kwenda mbinguni. Na nawapenda hapo. Ndio makao.
Tangia mliwaambia ndio makao yetu, kwa hiyo unapaswa kwenda mbinguni. Sikiliza, ungejua kwenda mbinguni kunahitaji ufanye nini, ungekaa kwa kutulia. Halo. Nikutana na kaka moja boda boda, simjui kabisa, naye akaongea mafuta yamepanda na nini, huyu mama huyu bora afe tu. Nikamuuliza swali, mama ameshika pesa yako? Watu wenye pesa ni mama amewapa? Okay, kabla ya mama kuwepo pesa ilikuwepo haikuwepo? Sasa wewe kinani cha nini kwamba yani unakosa vya kusingizia upumbavu wako, unamsingizia mama eti ndio ameshika pesa zetu. Wewe kuna watu wana pesa Priska. Hivi wewe Priska hujaona wewe? Mimi nimeona nimeenda mtu anahesabu dola. Hamna kekundu haka hata moja. Ni vya kijani tu. Chwa chwa chwa. Nikaanza kuwaza, kwa kuna watu kumbe wako hivi duniani. Ai, nikawa na hasira nikasema Mungu nitakutafuta mpaka maisha yangu niageuza kuwa dola kuanzia leo. Nakataa kuwa na shilingi shilingi hizi ndogo ndogo. Na afu eti niwe busy mimi kuacha kufanya kazi kwa bidii nimsingizie eti mama eti kwa sababu hapana. Nikamwambia bro, mnataka mama afe? Hafi. Sababu nyie Mungu akiwaangalia nyie ndo hamna kitu. Kwa hata adui yako kama anatakiwa afe hatakufa kwa sababu wewe unajiona unafaa. Afu kumbe ndo ta hii. Haleluya. Usichague cha kufanya kwa sababu ya tamaduni au kwa sababu ya akili yako. Chagua cha kufanya sababu neno limekutaka ufanye. Ndio maana kuna umuhimu sana kulijua neno, sio mistari. Kuna umuhimu wa kulijua neno, sio mistari. Jua neno litakupeleka unakotaka kwenda. Litafanya nini? Litakupeleka unakotaka kwenda. Na isipokuwa hivyo, hauna maana. Hauna maana. Sio, umenielewa? Wewe kuonyesha tamaduni namna ambavyo ilivyo. Fungua Yohana hapo. Yohana 5. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Amashia, Amashia, Amashia. Yeshua eti Yohana 5. Pako nasikia upako hapa. Upako unashuka.
Amen.
Yohana 5. Tutaanzia mstari wa pili. Anasema hivi: na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, kama hivyo mlivyosikia, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza wakingoja maji yachemke. Umesikia? Walifanya nini? Walikuwa wamelala. Umesikia? Yaani wenyewe wanalalaga, wanasubiri maji. Umesikia? Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Twende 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 taratibu. Kwa kuna mabirika matano, alafu viwete, vipofu, wagonjwa wasiojiweza wanalala, alafu wanasubiri muda maji yachemke ili waingie. Na ni kwamba mtu wa kwanza anayeingia, wa nani? Anayeingia kwa yale maji ndio anayefanya nini? Anayepona. Hii ilikuwa ni tamaduni ya hawa watu. Walikuwa wanapokea uponyaji kwa kukimbia ili aingie akiwa wa kwanza afanye nini? Apone. Hii ni tamaduni. Sikiliza, twende. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa wezi muda wa miaka 38. Can you imagine? Can you imagine? Miaka 38 huyu alikuwa wezi na anajua kuna mabilika huwa yanachemkaga na mtu akiingia kwanza anafanya nini? Kwa miaka 38 ameishi kwenye tamaduni hii pasipo kujua, amejichelewesha yeye, akuelewa.
Nataka Yesu ndio upumbavu ambao tuko nao utoke vichwani huu. Akasema hivi, Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Muulize kwa nguvu, nataka kuwa mzima leo. Ambie sikiliza sasa, habari inakuja. Alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu. Unasikia majibu ya mgonjwa? Ya ajabu kweli, jamaa walikuwa ajabu sana. Mungu atuepishie akili tusiwe nayo. Asema yule mgonjwa akamjibu, alimwambia wataka kuwa mzima? It was very simple, ndio. Ila yeye katoka kwenye ndio kaenda kuelezea tamaduni ambao ameishi nayo, ile imani ambayo alikuwa nayo. Yes. Anasema hivi, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Alisema wataka kuwa mzima. Na hapa mara nyingi watu tunakwama. Kuna vitu Mungu unasikia ndani yako, what do you wish kwenye maisha yako? Nini kitokee kwenye maisha yako? Unatamani, kuna mambo unayatamani, lakini namna unavyoyatamani, unayatamani kitamaduni. Sisi tunafanyaga hivi, sisi tunapita kwenye maji ndio tunapona. Hapana, that's not. Akasema hivi, mkikaa ndani yangu nanyi ndani yenu. Si tunaelewa? Tukikaa ndani yake alafu na yeye akakaa kwetu, nini kinatokea? Kuna ushirika mzuri sana wa ukuu wa Mungu ambao lazima uonekane. Na anasema hivi, sikiliza, hii tamaduni hii nimeipenda mimi, nimeipenda sana. Yesu akamwambia simama. Just simple. Alikuwa anahitajika nini? Kusimama tu. Simama afu koma, asema simama, inua imani yako. Simama, acha tamaduni ulizokuwa nazo. Simama, acha kuwa na maono uliyokuwa nayo. Simama, anza kutazama vema. Simama, anza kuwaza vema. Simama, anza kujiwazia vema. Simama, anza kuona unakoelekea. Simama, anza kuona upendo wa Bwana. Simama, usisimame kutazama watu wanaokataa. Usisimame biashara imedoda, hapana. Simama, anza kuona utajiri kutokea biasharani yako hiyo. Simo. Kuna jambo litatokea, but the issue is your mind. Namna ambavyo imani yako imekuweka, your mind, yani mind yako imekuharibia ukuu wa Mungu usiupate. Asema simama, jitwike godoro lako uende. Sasa nina swali. Wakati tamaduni miaka 38 au zaidi ya hiyo, malaika alikuwa akishuka anaingia kwenye maji anatibua. Alafu akishatibua watu wanakuja, wa kwanza akiingia anapona. Na hivi sasa wanaofuata wapone, si ndivyo? Kama ilikuwa ndio hivyo. Lakini sasa kwa sababu alikuwa ni mdhaifu hajiwezi, maanake asingeweza kuingia kwenye birika. Na alisema hivi, alipokuwa anataka kuingia huwa kuna mtu anatokea anaingia, maanake wa kwanza. Na yeye maanake amekuwepo miaka 38 kwenye lango la birika, amekuwepo anaangalia maji yanachemka, lakini hawezi kuingia. Malaika anashuka. Nao nini kilikuwa kinawaponya watu kwenye yale maji? Nani anipe jibu hapo? Ni malaika? Ni maji kuchemka ama ni nini?
Imani.
Eh? Imani. Mwingine? Eh? Inywe. Mwingine? Haleluya. Sikiliza. Mungu alituambia tumiliki, tutawale. Nikikwambia Priska, simama, maanake mimi nishasimamaga muda. Huwezi kutoa kitu ambacho hauna. Unaelewa? Eh? Malaika alipokuwa anakuja, alikuwa anakuja kwa sababu hawa watu walikuwa hawaelewi kinachotokea. Alipokuwa anakuja, it was very simple. Maombi yako, nguvu hii hii inayotumika kuchemsha maji iamshe na miguu yangu, iamshe na biashara yangu, iamshe nyumba yangu. Kwa sababu imagine mtu anakuja, Malaika anakuja anaingia kwenye maji, eti maji yanachemka, hakuna moto, hakuna chochote. Maanake kuna nguvu inaingia katika maji. Kwa kilichokuwa kinawaponya wale watu sio imani, ni nguvu iliyokuwa inaingia kwenye maji, kwa sababu wale walikuwa na imani. Wangekuwa na imani, huyu mama angeshapona. Ni nguvu iliyokuwa inaingia kwenye maji, na ndio maana Yesu anakuja kumdhihirishia kwamba sikiliza, sasa mwenye nguvu ni mimi, na usimama, tweka godoro lako, ondoka. Sasa wewe unakaaje? Ndio maana unaweza ukaja kanisani hapa afa akatokea mgeni siku moja, siku moja mgeni, siku moja mgeni akaja tu siku moja akapokea muujiza. Wewe una miaka hapo, unazeeka na mvi unazo. Nasemaga mimi ni wa apostle. Apostle mimi ni apostle tu, nimemjua muda mrefu sana mtumishi. Yaani mpaka unaanza kunidhalilisha watu kwamba sina cha kufanya kwako. Na mtumishi namjua mtumishi tangia naanza nimemjua. Ndugu, unanijuaje wewe? Eh? Unanijua mimi kweli? Ungenijua usingekuwa hivi ulivyo. Ndio maana nakwambia hivi, unakuja kanisani. Sikiliza, tumia wiki moja kujifunza, wiki ya pili kufanya ambacho umejifunza wiki iliyopita, wiki ya tatu anza kutaka ushuhuda, wiki ya nne mwezi unatosha kutengeneza ushuhuda wako kwenye kanisa. Miaka mitatu unasubiria nini? Mitatu huko ndani ya nyumba ya ibada, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Unacheza, unaamka. Sikiliza, waliomchezea Bwana walimuona Bwana. Paulo na Sila katika gereza lile walimsifu Bwana, tetemeko likatokea. Wewe unakuaga wapi? Tamaduni kila siku, kwa sababu unajua leo tumecheza. Umecheza, nini kimetokea? Nini kimetokea? Mimi sifanyagi kazi yaani ibadani nifanye pasi, lazima nikae mezani na Bwana, sababu nipo kwa ajili ya kumtukuza, na kazi yote ambayo ina utukufu wa Mungu ina malipo, sio kesho, ni pale pale. Ndio maana mimi hapa mimi najua kucheza Bwana. Ai! Namtukuza Mungu. Ipo siku hapa tunakaribia kufanya vitu vyetu hapa, nitakuwa nacheza, mtanielewa. Na nikicheza hapa dola Amina. Hey, mimi sina muda kwenda kumwambia Bwana, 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 unajua Bwana, Bwana. Hapana, sina hayo mambo. Mimi ninachokijua kuna kazi nafanya, natakiwa nitimize kwa mpangilio mzuri ambao Mungu ameweka pale. Ninachokijua Yesu yuko ndani yangu, maana yake ina nguvu ndani yangu. Umenielewa? Kwa from there must win, lazima ije. Ushindi lazima niwe nao. Na mmoja alikuwa anacheza, nilikuwa nimekaa nikamwambia Mungu, mpe aja moyo wake udada. Ai. Alikuwa anacheza, ajali kikwapa kikoje, ajali huku mbele kukoje. Yaani alichokuwa anajali kwamba Mungu unaniona. Dada watu sasa amekuja kanisani, kajipaka kamekapu kake. Alafu I wonder, I just wonder hii dunia ilikoelekea. Kuna siku hizi mna vifeni vile mnavishika, unakuta mtu anavikucha kama jini maba vile vimenyoka hivi, mikucha mirefu. Alafu nanyoa dada mwe na adabu, msitutishe kanisani, tuwe na adabu. Una kikucha kirefu, yaani mpaka usema dada, hii kucha kweli anakula anafanyaje? Yaani hata maana kijiko anakishika, yaani unaweza kukishika vizuri. Hasa kuna mwingine huyu ambaye ni Mungu anaeleka afa na kifeni kile kwa amekishika hapa. Amen. Kwa unaanza Bwana Mungu ashangaa kabisa. Ameinua mkono mmoja afu kifeni kiko. I just wonder. Umeelewa? Hivi kweli kumpata Mungu ndio kwenye kawaida huko utampata Mungu? No, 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 no. Yaani ukishamtafuta Mungu chizika. Yaani chizika. Ukitaka kumuona Mungu chizika. Ukitaka kumuona Mungu jitoe akili. Alafu watu kanisani wakuone kama auzimo. Mungu anamtaka huyu. Yaani kama sema na singeli. Ukitaka mziki mzuri ukiona wa vibe ni singeli. Yaani mtu unaona kabisa ni yaani kaenda. Ndugu yangu kanisani, ukiona kiti kinakupa kama kinakubana, piga teke nyuma, ambaye Bwana kuchezea wewe. Shida yangu ikuchezee. Umaskini uko nao leo unacheza hapa leo. Magonjwa yangu yanakuchezea leo. Yes, you have to declare this.
Ili Mungu aonekane, ili matokeo ya Mungu yaonekane. Tuache tamaduni ya kusubiria watu waongeze kwenye birika, tuamke sisi kwa imani hii ambayo Mungu ametupa hii, lazima tutoboe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nakuta mwingine dada yuko kwenye tamasha, watu wamefurika, unaona mdada mwingine yuko na kasimu kake hapa anafanya hivi. Anafanya hivi. Mnatuona. Alafu baada ya muda anatupostia kwenye status pale WhatsApp. Na sisi tunasema jamani, natamani kufika hapo. Yaani nakuonaga una furaha. Sikiliza, furaha yako muoneshe Bwana, sio sisi. Hello.
Amen.
Haleluya. Uwa imani hiyo ambayo haizai. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Asema usitegemee akili zako, kwa sababu ndani ya akili zako kuna uovu, kuna vitu vingi sana. Just mtegemee nani? Tegemee Bwana peke yake. Amen. Tegemee Bwana peke yake. Kila kitu kinamhitaji Mungu kwenye maisha yako, baraka. So if you want to see God now, anza kumtafuta Bwana.
Amen.
Na ukitaka kumwona Mungu vizuri, acha kuishi kibinadamu.
Amina.
Amen.
Amen.
Mungu ananiambia utafunga siku 200 kwa mwaka. Nikasema okay, thank you. Kaanza kuiwaza nikasema nitakonda. Ukishaanza kujua kukonda, Mungu hayuko na wewe. Kwa sababu Mungu haangalii kukonda, anaangalia kukufanya giant wa baraka. Baraka zishikwe na mtu ambaye ni ovyo ovyo, zinashikwa na mtu ambaye rohoni ni jibaba, limeshiba, limekaa vizuri.
Amen. Amina.
Umeelewa eh? Hatukai hivi hivi. Nilikuwa naambia juzi, niambia imani, nilikuwa na kitambi mimi. Ilikuwa kitumbo kiko hivi hapa. Kinanizidi mpaka umri. Yaani nikitembea kinatangulia kufika kabla ya mimi. Sasa hivi kitafute hakipo. Alafu nikaanza kuwaza ilikuwaje kabla ya leo? Kabla ya leo ilikuwa kuna namna, kuna leo aya. Nikilala hivi Mungu huyo hapo. Nikiamka hivi Mungu huyo hapo. Nikitembea hivi Mungu huyo hapo. Nikisimama hivi Mungu huyo hapo. Wewe unakwama wapi? Mandazi wewe, vitumbua wewe, yani kila kitu ni wewe. Ni wewe. Sikiliza, gharama inakuhitaji.
Amina.
Hii gharama inatuonesha kwamba unamtumaini Bwana na unamtaka Mungu ndiye atimize mambo yako, kwa sababu nao umeamua kumlingana Bwana kwa kiwango hicho, japo ni mateso inaonekana, but sikiliza, matokeo yake yataficha mateso yako yote uliyopitia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Tuko pamoja.
Amen.
Now imagine, nilikwambia mwanzo kwamba asema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Fungua Petro wa kwanza. Fungua Petro wa kwanza. Amen. Anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Umesikia? Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Ndugu katika Bwana, habari ni hii hapa. Wewe sio mgonjwa.
Amen.
Umesikia? Kuanzia leo tembea na imani hii.
Amen.
Kuna mtu alishalipa gharama.
Amina.
Kwa haya yote anatakiwa kuyashinda.
Amen.